Naitwa Agnes Mabula, ni mzaliwa wa Ilemela. Kero yangu iliyonifikisha hapa, kiwanja changu tunamiliki watu wawili. Sasa mbali na yote hayo, kero kubwa, mwenzangu analeta wateja kila mara ili auze. Nikimwambia kwamba sasa wewe mbona unataka kuuza wakati ni mali ya watu wawili? Kama unataka kuuza basi nifidie kwanza mimi. Anakuwa mkali, ananitishia kunipiga. Basi ndio maana sasa nikaenda kwa viongozi wangu wa mtaa, wakanipigia simu nije hapa ili kero yangu iweze kutatuliwa zaidi. Kwa kweli nimefika hapa, nimeeleza katika muono wangu ni yani nimepokelewa vizuri. Wamenielekeza vizuri, wamesema kwamba watakuja sehemu ya eneo langu waje waangalie. Wakiona kama lina sifa za kugawanishwa kila mmoja amiliki mahala pake, basi watafanya hivyo. Katika moyo wangu nimejisikia vizuri. Huduma hii kwa kweli mimi ninavyoona inaenda kutusaidia hata sisi wanyonge. Kama wanavyoongea itakuwa hivyo, basi wanyonge tutakuwa na sisi na amani.
Naitwa Charles Steven Kabula. Shida kuu iliyonileta hapa, mimi nafuatilia eneo langu kupewa hati miliki. Kwa hiyo toka nimeanza kufuatilia imekuwa ni muda mrefu, na mpaka hivi leo tena nimefika kwa sababu ya jana nilipata taarifa kutoka kwenye eneo langu la mtaa kwamba kuna kliniki inaendelea hapa. Sasa niliposikia kwamba kuna kliniki inaendelea hapa na mimi ni muhanga wa mgogoro wa ardhi, shida mimi ni kumilikishwa kiwanja changu namba 174 Kitalu B Ilemela. Utaratibu wa wataalamu kutufuata sisi kwenye maeneo yetu, nadhani hii ni fursa kwetu na inatusaidia na inatupunguzia gharama ya kuwa unaenda ofisini, maanake nako ni mbali kule halmashauri. Kwa hiyo wao wanapokuwa wanatusogelea basi sisi ni faraja kwetu sisi wananchi.
Naitwa Julai Doto Magai, mkazi wa mtaa Lumala Magharibi. Nashukuru kwa ujio wa wataalamu wa ardhi kwa ziara yao na mahojiano na kero zao, wanajaribu kufafanua vizuri na kuweka katika mtiririko mzuri.
Naitwa Happiness Mtutwa, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Nimefika hapa kwenye zoezi la kliniki ya ardhi linalofanywa na manispaa ya Ilemela kwenye kata hii ya Ilemela ambayo limefanyika hapa sekondari ya Lumala. Niwapongeze uongozi mzima wa manispaa ya Ilemela kwa jitihada hizi ambazo wamezionyesha za kuendelea kuwasogezea wananchi huduma kwa karibu, kutatua kero zao, kusikiliza migogoro yao, na ofisi ya ardhi mkoa imeungana nao pia kwa maana ya kitengo cha kugawa hati, zile hati ambazo zilikuwa zimekamilika, tumeweza kuwapigia wananchi simu na wamefika hapa na wamepata hati zao. Niseme tu ni jambo zuri, ni jambo jema ambalo ni mfano wa kuigwa. Mkoa wa Mwanza tuna halmashauri nyingi na zinaweza pia zikafanya zoezi kama hili. Sisi kama mkoa tutaendelea kuwapa ushirikiano, lakini ni jambo jema. Kama mnakumbuka, haya mazoezi yalianza ngazi ya wizara. Tuliona mawaziri wa ardhi walikuja kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi ndani ya mkoa, lakini mliona pia sisi ofisi ya ardhi mkoa tulifanya kliniki za ardhi kwenye wilaya karibu zote, manispaa, jiji tulifanya, na imekuwa jambo jema kwamba manispaa ya Ilemela sasa hivi wameona watekeleze kata kwa kata, na nimeona ratiba yao ni nzuri, kila Ijumaa. Ina maana mpaka kufikia mwezi wa 12 kata zote zoko ndani ya manispaa zitakuwa zimetembelewa. Nitoe wito, rai kwa wananchi, wanaposikia haya mazoezi ndio wakati mwafaka wao kuja kuelezea shida zao, kero zao zinazohusiana na ardhi, migogoro yao, ili iishe kabisa. Sisi kama mkoa, kama manispaa tunatamani kusiwe na kero za ardhi. Tunatamani wananchi wetu wahudumiwe vizuri na changamoto zao za ardhi ziishe.